Mbele yenu ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Ingawaje Mheshimiwa mbunge hakuzungumza jambo lake, najua huko Chunya atasema. Shida ya Mheshimiwa mbunge ni taa ile eneo la Chunya. Mheshimiwa mbunge, tunaomba tukuhakikishie kwamba tatizo la taa tumetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya Chunya. Chunya oye! Chunya oye! Asanteni sana.
Heshima kwa mama kwa kazi kubwa.
Chalangwa tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wanachalangwa, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkoa wa Mbeya ana ziara siku 4. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia. Mheshimiwa Rais, wizara yetu ya maji umetupa maelekezo mahususi. Umetueleza wewe ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka ni wakina mama. Hutaki kusikia wamama wa nchi hii, wamama wa Chunya wakiteseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru sana sisi wizara yetu ya maji kwa support kubwa, hususan katika swala zima la fedha. Katika mkoa huu wa Mbeya tuna miradi 58 ambayo inaendelea tunaitekeleza. Zaidi ya bilioni 53 Mheshimiwa Rais umeziwekeza kuhakikisha wana Mbeya wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa eneo hili la Chunya tuna miradi zaidi ya 6 na leo Mheshimiwa Rais unaenda kuzindua mradi wa Makongorosi. Zaidi ya bilioni 15 Mheshimiwa Rais ameziwekeza. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, tunakwenda Chunya mjini. Tunatambua eneo la Chunya mjini tuna changamoto ya maji. Umetupatia fedha dola milioni 500 kwa miji 28 kwenda kutatua tatizo la maji. Hapa Chunya ndio tunaenda kuifanya hiyo kazi. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge hapa ametoa shukrani juu ya miradi mingi ambayo inawekezwa. Lakini kwa eneo hili la Chalangwa amezungumza kwamba hapa ni senta kubwa, mahitaji ya maji yamekuwa makubwa. Sasa hivi mradi ule ambao tuliokuwa nao umezidiwa. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wa vitendo. Naomba ruksa yako niwaletee milioni 190 mwezi huu, mradi huu tuuboreshe ili wakina mama hapa waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, asante sana na Mungu abariki sana.
Nakushukuru Waziri. TAMISEMI, watumishi na bajeti ya TARURA.
Rais Chalangwa oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia Mheshimiwa Rais, mbunge wa hapa ndugu yangu Masache kwa kweli anakuwakilisha vyema Mheshimiwa Rais. Mapesa ya miradi ambayo umekuwa ukiyatuma, Mheshimiwa Masache amekuwa akitupa ushirikiano mzuri ofisi ya Rais TAMISEMI, na ndio maana sitaongea sana kwa sababu miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais umekuwa ukituwezesha kwa ajili ya wananchi wa Chunya, Mheshimiwa mbunge amesema vizuri sana. Fedha ni nyingi ambazo umekuwa ukitupatia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya wananchi wa Chunya. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amezungumzia upungufu wa watumishi. Kwenye kibali Mheshimiwa Rais ambacho ulitupatia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuajiri walimu pamoja na wauguzi hapa Chunya, Mheshimiwa Rais umewapatia walimu 65 na tayari wamesha ripoti, lakini vile vile na wauguzi 26 Mheshimiwa Rais. Hiyo ni kwa sababu ya kazi nzuri ya Mheshimiwa mbunge Masache katika kufuatilia swala la upungufu wa watumishi. Na Mheshimiwa Rais, ni waahidi wananchi pamoja na Mheshimiwa mbunge, kwenye ajira zinazokuja hatutawasahau wananchi wa Chunya. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa TARURA kama alivyosema mbunge, bajeti umeiongeza kwa asilimia 185 toka milioni hapa walikuwa wanapata milioni 600 700, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais ni mabilioni yanakuja hapa kwenye bajeti hii ambayo tumepitishwa na Bunge.
Chunya wamepata bilioni 2.3 kama ilivyokuwa mwaka jana ili kazi ya barabara iweze kuendelea. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunajua pale Chunya mjini ambako tunaenda walikuwa wanaomba taa za barabarani. Nimshukuru sana Profesa Mbarawa, waziri wa ujenzi, ameliweka sawa, kwa sababu Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako ama TARURA ama TANROADS, maeneo ya mitaa ambayo tunatengeneza barabara za lami, maelekezo yako Mheshimiwa Rais ni kuweka taa za barabarani. Tutafanya hivyo kwa TARURA, lakini vile vile upande wa TANROADS Mheshimiwa Profesa Mbarawa ameshasema. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, kwa sababu wananchi hawa wana mbunge mchapakazi, mfuatiliaji wa miradi, niwahakikishie ofisi ya Rais TAMISEMI hatutakuwa kikwazo kwa maelekezo yako ya kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Chunya unataka uende kwa kasi, kwa weledi, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunakuahidi tutaendelea kujituma kuwa wabunifu na kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Nakushukuru waziri. Waziri anayefuata madini, uchimbaji Chunya oye! Haya, huyu ndio jembe lenu huyu.
Chalangwa oye! Tunyoshe mikono, tunyoshe mikono watu wa Chalangwa. Chalangwa oye! Mheshimiwa Rais, kwa sababu mkutano huu ni wa kwako na mimi naamini watu wa Chalangwa wachimbaji wetu kiu yao ni kukusikiliza wewe. Lakini kwa niaba yao naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwenye uongozi wako umeleta utulivu mkubwa kwenye sekta ya madini. Hapa Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja mara nyingi, ungekuta malalamiko ya watu kila wakati, lakini kwa wema wako, huruma yako kwa wachimbaji umewaletea utulivu mkubwa, na ndio maana hata uzalishaji wa dhahabu Mheshimiwa Rais, watu wa Chunya wametoka kuwa wanne, sasa hivi ni wa pili Tanzania, wako nyuma ya Geita. Kazi kubwa wanaifanya baada ya kuweka mazingira mazuri kwa wachimbaji wetu. Hata wale wanaojenga plant waliokuwa wanalalamika umeme, Mheshimiwa Rais umeelekeza na tayari umetenga fedha kwa ajili ya kuwapelekea umeme wachimbaji wetu ambao wana planti ili waweze kuzalisha zaidi. Mheshimiwa Rais, hapa Chunya wale wanaonunua madini kutoka ndani na nje ya nchi wameongezeka sana. Dhahabu iliyofanywa biashara Chunya ni zaidi ya bilioni 300 na milioni 200. Kwenye historia ya nchi yetu Mheshimiwa Rais haikuwahi kutokea, imetokea kwa wakati wako kwa sababu umeweka mazingira mazuri ya wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo na wakubwa wa Chunya ni waombe. Tumepata bahati ya Mheshimiwa Rais kutupenda, tutumie fursa hii vizuri, tuchimbe kwa tija. Wale wanaotorosha madini tuwakemee kwa pamoja, ili Mheshimiwa Rais apate fedha kwa ajili ya kufanya haya anayoyasema. Umemwona Mheshimiwa Masache anazungumza barabara, anazungumza maji. Fedha hizo Mheshimiwa Rais anazitegemea zitoke kwenye madini, kwa sababu hii ndio rasilimali ambayo Mungu ametupatia. Ninawatakieni kila la heri, na Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wachimbaji wa Tanzania tunakushukuru hata kwa kuondolea ile kodi ya zuio, withholding tax ya 2%. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, madini yanapanda na kupanda, na tunaamini kwa mwendo ulionao na ujasiri walionao wawekezaji kutoka nje ya nchi, Tanzania sekta ya madini itakuwa na mchango mkubwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.